Unajua hicho unachokifanya ni nini? Hizi ni dharau. Na sio tu dharau, dharau to the maximum. Kamalizia usiku wako.
Really?
Namaanisha.
Good night.
Hii kazi mimi siwezi. Usinijaribu.
Sitoi funguo.
Ukisikia kuchezea shilingi chooni, basi Violet amechezea shilingi ambayo ilikuwa ni ya thamani sana katika maisha yake, na sasa shilingi hiyo imeshamponyoka na imetumbukia katika tundu la choo. Msemo huu ni msemo ambao inaonekana ulikuwa mahususi kwa ajili ya bidada huyu ambaye alikuwa na kiburi na majivuno sana kwa mwanaume wake ambaye Mwenyezi Mungu alimletea, na mwanaume ambaye alikuwa mwenye tabia njema, ila yeye akaona kama ameshafika, maisha ameshayaweza, maisha ni ya kwake yeye, hakujali kwamba zile tabia ambazo alikuwa anazifanya basi zingekuja kumletea matokeo ambayo yangekuja kumleza siku moja. Sasa kama unaikubali sana movie hii na unapata mafunzo mengi sana kutoka katika movie hii, basi onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia tazama video hii mwanzo mpaka mwisho ukapata mafunzo ambayo yatakufunza katika maisha yako. Lakini la muhimu tu hakikisha umesubscribe. Violet amekuwa ni mwanamke ambaye mwenye jeuri, kiburi na majivuno kwa mume wake bila kujali kwamba hizo tabia zake basi iko siku moja zitakuja kumgharimu. Na haikuwa ni kwamba alikuwa akifanya kwa bahati mbaya, ilikuwa ni makusudi kabisa, kwa sababu mume wake mara nyingi sana amekuwa akimshauri na kumuuliza kwamba hayo mambo ambayo unayafanya na hayo mbegu ambayo unaipanda, je, matunda yake utakuja kuyameneji vizuri, matunda yake utaweza kuyahendo? Kitu ambacho alikuwa nikimaanisha Manyanya ni kwamba hizo tabia ambazo anazionyesha, je, siku moja akija kufahamu kwamba Manyanya ameshabadilisha hisia zake, mienendo yake na mapenzi yake yote yamehamishiwa kwa mwanamke mwingine, je, taarifa hizo na mambo hayo ataweza kuyahendo? Violet alikuwa hafahamu kabisa misemo hii ambayo alikuwa anapewa na mume wake Manyanya ilikuwa ina maana gani. Aliendelea kuonyesha kiburi na majivuno kwa sababu alikuwa anaamini kwamba yeye ni mwanamke mzuri, lakini pia yeye ni mtafutaji kubwa kuliko alikuwa anajiaminisha, kwa sababu yeye alikuwa tayari ameshaolewa na mume wake. Kitu ambacho alikuwa anaamini ni kwamba Manyanya kwa namna yote hawezi kumsaliti na hawezi kumchiti kwa namna yote, kwa sababu yeye tayari ameshakuwa mama mjengo wa Manyanya. Sasa fikra zake zilikuwa ni fikra ambazo ni tofauti kabisa kwa Manyanya, kwa sababu kitu kama hicho hata kama umeolewa kinakuwa ni kitu ambacho hakivumiliki, ni tabia ambazo ni za kukera, kwa sababu kama wewe ni shabiki yetu ambaye umekuwa ukifuatilia sana movie hii, nadhani tabia zote ambazo Violet amekuwa akimuonyesha Manyanya utakuwa unazifahamu na utakuwa ni shuhuda ambaye leo hii utaungana na hoja yangu hii ambayo Violet alitakiwa kabisa na alistahili kupata hii adhabu ambayo imempata leo hii. Na leo hii tunamwona akiwa katika huzuni kubwa sana akijutia yale mambo ambayo amekuwa akiyafanya kwa mume wake Manyanya ambayo yalikuwa ni kinyume na taratibu na mienendo ambayo mwanamke anatakiwa awe kwa mume wake. Sasa hii situation ambayo Violet amekuwa nayo sidhani kama ataweza kuvumilia, sidhani, kwa sababu ni mwanamke ambaye kiasilia si mstaarabu, si mtiifu na wala hana heshima. Kitu ambacho atakifanya basi kama Manyanya hatoweza kumsikiliza na kama Manyanya hatoweza kuonyesha heshima ya Violet kwa mara nyingine, basi Violet atatumia namna nyingine ambayo namna hiyo ni ya kumnyosha Manyanya kwa namna za kishirikina. Violet ataamua kuondoka kwenda kumfuata mganga wa jadi ili kusudi kuweza kumsaidia katika ile janga ambalo anaona kama yeye limeingia katika ndoa yake, lakini yeye ndiye aliyekuwa chanzo cha haya mambo yote, kwa sababu kama yeye angekuwa anafuata na kufanya vile vitu ambavyo Manyanya anavipenda, basi wasingefikia katika hali hii ya kupelekana mpaka kwa waganga.
Upande wa pili ni kwamba Manyanya na binti Matrida, basi mapenzi yao yanazidi kutaradadi kinoma noma na Mungu anaendelea kuwabariki. Na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kathe amekuwa ni mtu ambaye hapendezwi sana na mahusiano hayo, kitu kinachompelekea mara nyingi sana kufanya vitu ambavyo ndivyo sivyo ili kusudi rafiki yake Matrida aachike kwa Manyanya, lakini jitihada zake mara nyingi sana zimekuwa zikigonga mwamba. Na raundi hii tuliona kabisa mpaka mganga wake Jedi ambaye alikuwa akimwamini sana, aliyekuwa akimsaidia katika mambo yake, basi amemkataa kwa kusema kwamba Matrida anaonekana mwili wake una kinga kubwa sana kiasi cha kwamba yeye hawezi kuihandle, hawezi kumzuri tena, na akamdai kwamba asirudi tena kwake akiwa na shida hiyo ya kuhusu Matrida. Kama atakuwa na shida nyingine ni sawa, anaweza kurudi. Sasa Kathe ni kitu gani ambacho atakwenda kukifanya sasa hizi, kwa sababu yule mtu ambaye alikuwa akimtegemea amharibie maisha ya rafiki yake ni kwamba ameshamkataa kabisa. Na kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo Manyanya anazidi kumpenda Matrida na kumchukia Kathe, kwa sababu ameona kama ni rafiki ambaye ni kama mnafiki mnafiki sana. Manyanya ni mtu ambaye ana akili sana na anafahamu, na kama Kathe ataendelea kumchezea chezea Matrida katika namna ambayo anazijua yeye, basi Manyanya anaweza akagundua mapema zaidi na kumshauri Matrida aachane na Kathe, kwa sababu atakuwa ameshafahamu kwamba Kathe si rafiki mzuri katika maisha yake. Sasa angusha komenti yako hapo chini, ni kitu gani ambacho wewe unakifikiri Kathe atakwenda kukifanya raundi hii pale tu ambapo alipoambiwa na yule mtaalamu kwamba mtaalamu huyo hawezi kumfanya kitu chochote Matrida. Lakini pia una kitu gani cha kumshauri Violet wakati huu ambao anaona kabisa hakuna uelekeo wala mwangaza katika ndoa yake ambayo yeye mwenyewe ameivunja katika mikono yake? Ukiangusha komenti yako hapo chini, tutaamini kwamba wewe unatuthamini sana na unaikubali sana movie hii. Lakini la muhimu tuhakikisha umesubscribe. Kwa kusubscribe kwako kutakuwekea nafasi ya mbele sana kupata episode zinazofuata kwa wakati na taarifa zote kuhusu movie hii. Tunathamini sana support yako. Mpaka wakati mwingine, bye bye.